Their own.
Kwingineko, mashirika ya Transparency International, Tume ya Haki za Binadamu nchini, Taasisi ya Katiba na Kituo cha Afrika cha Utawala Huru, yani AfriCOG, sasa wameshtaki waendesha mashtaka Geoffrey Obiri na Oliver Mureithi wakiwashutumu kwa kuvuruga kesi ya mabwawa ya Arror na Kimwarer yenye kima cha shilingi bilioni 63. Mnamo Disemba tarehe 14 mwaka jana, mahakama ya kukabiliana na ufisadi ilimwachilia huru aliyekuwa waziri wa hazina Henry Rotich na washtakiwa wenza wanane na mashtaka yanayohusiana na ujenzi wa mabwawa hayo. Mahakama ilikosoa mbinu ya mwendesha mashtaka kama ilivyokusudiwa kutofaulu. Hata hivyo, Rotich ameshikilia kuwa amewasamehe mahasimu wake.
Actually 2 days, including my birthday, which is 23rd July 2019, when we were arrested, and 14th December 2023, which we were acquitted. So two memorable days that I will not forget in my life. But since the clergy has said we forgive and forget, I want to say so. I've forgiven them. I've forgiven them, but I'll not forget the 2 dates. It's not good to forget sometimes because it can come back. Yeah? Yeah, but I agree with the clergy. They didn't know what they were doing. When you work in government and you reach a very high level, you get drunk with power.
Haya, mtazamaji, tunapotafakari hayo, nataka tuelekee kwenye mapumziko mafupi, lakini KTN leo tungali na mengi, tunarudi.